Shigombo nenda wapi? Nenda Maputo. Nimedondoka sinka na uhakika ile hela mimi natumia tu, najua mwamba kule na vidola akajipigilia.
Na hizo dola huku ziangalia yani.
Yeye kanambia bwana, mimi hizi dola bwanangu mimi nimezifunga, kwa hiyo kama dola nimezifunga mimi nimezipigilia. Picha limeanza, limefika ile Tete tupa, tumefika saa 1 usiku, ta kweli goma zimedona tumeshuka abiria wote, tunaangalia pembeni hivi tunakuta basi lingine. Ndio basi la kwenda Maputo. Nikamwambia mwanangu balia, Mwenyezi Mungu atutoa kule, ile hela imefanyaje? Imetusaidia. Kwa hiyo tulipofika hapa mwanangu, Shibombo sile pale, twende tukakanyage twende. Hapo tuna siku ngapi hapo? Tumetoka boda nani Bongo siku ya kwanza, siku ya pili. Yaani siku ya pili niko hapa, ni siku ya tatu ndo niko nani niko Tete. Yaani mbona ndo sister afu na mimi kimoyo moyo nasema hawa watu wanasemaga wanatubu njiani njiani na kwa vipi? Nikamwambia basi mwanangu kama vipi jichekeshe, nenda pembeni hapo. Katoe hiyo hela. Ah. Mwanangu hujakuwepo. Na mwanabalia unaambia kauli zake nyuma. Nakumbuka hapa tulikuwa tumekaa kwa kuna kama matraka hivi yani. Akaniambia mwanangu da. Mwanangu kwanza saluti zako zote. Nikajua labda mwamba ananipa mizinga. Ananipa mizinga yani ya kukaza mpaka nilipofika pale Tete. Bwana mimi ulivyoniona mimi Dar es Salaam nilikuwa sina hata shilingi moja. Nikamwambia mwanangu lakini wewe sikuwa umepigwa patration ndio, lakini sina hata hela. Sasa napokuja kuambia hapa tulipofika hapa mwanangu, mimi sina dola wala sina euro wala sina hata shilingi. Kumalizia sasa kaja kufunga kabisa. Akanambia mwanangu kwanza nashukuru kunitoa Dar es Salaam mpaka kunifikisha hapa Tete. Kwa hiyo hapa kama unataka kurudi wewe rudi. Kama unataka kukaza na mimi wewe kaza.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yetu ya KazikaziTV. Kipindi hewani ni Traveler Boda2Boda, lile pindi ambalo nakukutanisha na wanaharakati, watafutaji, wasafiri kutoka nchi mbalimbali ambazo wanasema ughaibuni, au sio bwana? Unaweza ukawa umetoka Tanzania nyumbani, unaweza ukawa umetoka Kongo, unaweza ukawa umetoka Rwanda, umetoka Burundi, umeenda nchi nyingine kutafuta. Yani wewe unaitwa ni diaspora au mtafutaji. Na ikuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic, mmoja kati ya wanaharakati mtafutaji, wengine wananiita Adam the First Man on Earth. Bila kumsahau Mukuru. Mukuru ni moja kati ya app au source ya diasporas kutuma pesa nyumbani kuweza kusaidia na pia kusave pesa nyumbani, au sio bwana? Kwa hiyo wote tujiunge na Mukuru, na Mukuru ndo sponsor wetu mkuu, ndo kama unavyoona bango lao liko hapa na wawakilisha, au sio bwana? Na leo niko na mmoja kati ya wadau, au sio bwana? Au unaweza nikasema mtu ambaye ameinspire watu wengi na mtu ambaye ameshirikiana na watu wengi na amefanya harakati nyingi na mpaka leo hii amesimama, au sio bwana? Kama unavyomuona anawaka. E bwana, hebu kiongozi, nipe siri ya mafanikio yako kwanza.
Lea anasema tuoge maji mengi sana. Kwa hiyo tunakunywa maji na tunaoga maji mengi sana, maji ya sabuni haya.
E bwana, huyu anamuita Mzaramu. Mimi namjua kama meneja, au sio bwana? Kuna baadhi ya kazi ambazo ilikuwa tufanye naye, lakini ndio hivyo bado ziko pending au ziko on hold, tutafanya naye tu kwa kipindi kinachokuja. Lakini yeye mwenyewe nataka ajitambulishe, anaitwa nani, na yeye yani tukisema tukikutana naye njiani huko, kama mimi namuita meneja. Sasa je, mtu mwingine atamuitaje? Kiongozi, kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Amani Athumani almaarufu hapa South Africa Johannesburg, watu wananijua kama Mzaramu. Kwa hiyo Mzaramu ndo jina langu kubwa ambayo hapo najulikana. Yeah, kwa hiyo ndo majina yangu hapo.
E bana, mimi niko na Mzaramu hapa, au sio bwana? Huyu ni Mzaramu, lakini mimi namuita rais wa Wazaramu, au ye mwenyewe saa nyingine huaga tunataniana, mimi namuita rais. Umeona bwana? Kwa hiyo niko naye ndugu yangu Mzaramu. Naona mazingira kidogo yamebadilika ya South Africa, umeona tangu kipindi labda ulichoingia na sasa hivi, labda tu haraka haraka kiufupi tu unaweza ukaniambia kuna utofauti gani, yani South Africa ya zamani na sasa hivi?
Ya kiukweli ni kweli South Africa sasa hivi imebadilika, so sio kama enzi zetu ambazo tulifika sisi. Enzi zetu tulifika sisi kidogo maisha yalikuwa kidogo mazuri na vitu vilikuwa bei chini, lakini sasa hivi kila tunavyokucha vitu vinapanda, maisha yanakuwa sio kama ya zamani. Maisha ya zamani kidogo yalikuwepo, alhamdulillah, tulikuwa kidogo tunaweza kuwa na landi 20 ukanunua kuku mzima, unaweza kuwa na landi 2 na senti 50 kipindi ambacho nachoingia mimi unapata mayai 6.
Bwana, kwa hiyo kipindi ambacho umeingia wewe unanunua mayai sita yale ambayo tunanunua sasa hivi randi 20 na ulikuwa unanunua kwa randi moja.
Randi 2 na senti 50 tulikuwa tunapata mayai 6. Kitu kabisa kile pale.
Bwana, leo tutajifunza mengi na leo tutayaona mengi na tutasikia mengi, au sio bwana? Huyu ni mwanaharakati wa kweli. Sasa mimi nataka sasa turudi nyuma. Turudi nyuma kwamba Amani au Mzaramu ametokea wapi na imekuwaje mpaka akaamua kuja Afrika Kusini kuanzisha maisha yake na ilikuwa ni lini? Tupige sasa story.
Mimi kwa mara ya kwanza naingia South Africa ilikuwa mwaka 2002 ndo nakanyaga mji wa Johannesburg, na kwa Bongo natokea Kariakoo. Watu wa Kariakoo nikisema mtaa wa Yao, nyumba namba 7 nyuma ya Bakhresa Fire, pale ndo nilipozaliwa mimi, na mpaka natoka kutoka Bongo kuja South Africa nilikuwa nimetokea Kariakoo. Kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa Kariakoo, pale ndo nyumbani kwetu. Na kutoka Kariakoo kuja South Africa harakati zangu zilianza mara moja na mara moja hiyo hiyo nikaja nikatoboa, nikaja moja kwa moja mpaka Johannesburg. Lakini kwa safari, kwa kipindi kile pale safari ilikuwa sio rahisi kama sasa hivi mtu anapochukua pasipoti unapiga hesabu zako, leo natoka niko Tunduma, nikitoka Tunduma niko Zambia, nikitoka Zambia Zimbabwe naingia, yani ya mpera mpera unapiga hesabu zako siku 4.
Mpera mpera tu.
Lakini wenzetu si hapa, kwanza walikuwa ukifika Malawi kwanza inabidi yani ukirudi Bongo yani maskani zote zinakupa vyeo, yani maskani zote zinakupa vyeo. Alafu na kipindi chetu ambacho kwa unatoka yani kama mtoto wa Kariakoo ndo naanza safari leo, koli zinaanza, watoto wa Ilala watajua maskani fulani Kariakoo leo umetoka mabaria kadhaa, au mabaria wakitoka watoto wa Ilala, yani ile Dar es Salaam nzima watu wanakuwa wanajua mabaria wangapi wametoka. Lakini sasa hivi unakuta mtu anachukua pasipoti yake akitia mfukoni, basi akitoka katoka siku 4 zake yuko zake Johannesburg, ilikuwa fresh.
Na wengi sasa hivi unakuta mtu anakuja alafu baadaye anashindwa, anakaa labda mwezi miezi miwili anashindwa, anarudi kimya kimya na yuko Bongo na watu hawamzomei wala hawana habari naye.
Naweza nikasema kwa kitu kile pale kukaza. Kwa sababu wenzetu sisi tulioingia sisi sio kama maisha sasa hivi. Sisi tulioingia sisi tumekuja kuwatengenezea ambao wanaingia sasa hivi maisha.
Okay, sasa mimi kabla hujaingia mimi nataka nisikie pale harakati zako, labda pasipoti ilikuwaje, ulipata vipi pesa? Yaani kuna mchongo gani ulipiga, buba zipi ulipiga? Maana umeniambia bwana safari yako ilikuwa ni katembe katembe.
Katembe katembee. Afu ilikuwa poa. Safari yangu mimi ilianza kama utani. Tulikuwa tuna maskani yetu pale mtaa yao pale, ilikuwa inaitwa Vidume. Yaani kwa tuna timu yetu yenyewe tunaita Vidume. Kwa hiyo ndio ile maskani tulikuwa tunaita Vidume. Kwa hiyo tukopo, unajua si hapa tu Kariakoo ikifika saa 10 tunachukua viatu, tunaenda Jangwani, tunacheza mpira, tunamaliza kucheza mpira, tunarudi nyumbani pale saa 1 ndio tunaanza kuogaoga, tukimaliza kuoga ndio tunaanza kutembeleana. Kwa hiyo sasa ikishafika muda ule pale wa kutembeleana, kabla ya kuanza kutembea, mtoto wa mtaa Sikukuu anaenda mtaa Amani, mtaa Amani, mtaa Pemba, mtaa Pemba, mtaa Lung'ombe. Kwa hiyo tunakuwa tunakutana watu wengi sana. Unaanza kusalia labda leo tunaenda maskani, maskani, unajua tunajuana kitongoji kile pale. Sasa zikaa pale story story kila siku tunakaa, unasikia unajua mtu mwingine anakuja anakuambia, wewe utaenda wapi bwana wewe hapa hapa, wewe hapa hapa. Unajua tunatoana vyeo wenyewe kwa wenyewe.
Kandia kandia zile.
Wewe hauwezi kusafiri, wewe hauwezi kusafiri. Kwa sasa kipindi kile pale nilikuwa nikijaga maskani, unakuta katika maskani kuna lika za kila mtu ana tabia yake. Unakuta mtu mwingine anakwambia anaifanya yeye msela. Afu wale masela mpaka leo sijawahi kuwaona Jobeki.
Hawajakanyagia pande hizi masela.
Hajakanyaga sasa mpaka sasa hivi, kwa sababu kama mimi maskani kwangu nikopo kuna watu, mtu analala na iwaza Jobeki, mtu anaamka anawaza Jobeki, lakini mpaka leo na miaka 22 kwenye nchi hapa sijawahi kuiona jamaa katimba nchi hapa. Kwa hiyo story story zikawa zinaanza pale. Nakumbuka kuna siku moja kuna jamaa yangu mmoja pale alianza kama siala, lakini ile hali mimi kwangu ilikuwa nishaizoea. Utakuta mtu anakuja kwambia wewe hata Malawi haufiki, wewe ukifika Mbeya tu unageuza. Sababu mabaharia wengi sana kwa kitoka nje pale mtu anaishia Mbeya pale Kasumulu sijui pale ile boda ya Tanzania na Malawi, anaishia pale anageuka, au umejitahidi sana unaishia Lilongwe, kwa sababu mabaharia wengi sana walikuwa wanaishia wanaaga mashindano pale Lilongwe.
Sasa kulikuwa kuna ugumu gani zamani watu wanaishia katikati? Ilikuwa ni tatizo ni pesa au ilikuwa ni mtu anakuwa hajajipanga au kuna shida gani njiani?
Shida Vitambo wetu wale mabaharia ambao wanaijua South Africa
Walotangulia.
walotangulia, kwa sababu wewe ukishaijua sehemu na safari, unavyokuja kwangu mimi hauwezi kuniambia ukweli wa safari na kwa vipi. Kwa nini nakuja kuambia hivyo? Story yangu mimi nilivyoanza maskani kwetu, alikuja baharia ambaye alirudishwa kutoka South. Kwa hiyo siku hiyo ambayo mimi tuko maskani tunapiga story, kuna jamaa akaja akanitoa vyeo pale, akanambia wewe hata Malawi haufiki. Wewe Mbeya sidhani kama vivyo utakanyaga. Yaani ukitusua sana yani umepiga paka Lilongwe.
Kwa hiyo samani, kwa hiyo yani alikuwa anakuona ubrazameni sana, umenyuka sana au sio mbishi au vipi yani?
Ile pale unajua kizamani wenyewe wanasema vipi, kuna watu maskani unaweza kukuta mtu mwingine anaifanya ngoma ngumu afu kumbe ngoma laini tu, yani kokote afiki. Kwa hiyo muonekano wangu mimi pale maskani kwa naonekana mimi mtoto wa mama.
Mweupe.
Na naelewa, kwa hiyo siwezi kufika. Kweli yule baharia aliposikia yale maneno yakawa kama kidogo yamemchoma kwenye nafsi hivi. Watu pale tumekuja tumepiga piga story, kila mtu saa 6 usiku, kila mtu kaenda kwao. Asubuhi yule baharia akaja akanifuata. Akanambia, da ndugu yangu, yale maneno yaliongelewa jana pale maskani kama mimi kidogo imefanyaje? Yamenitouch, afu nikikuangalia hapa mbona nakuona maskani kama umechangamka changamka, kwa sababu pale najiweza pale kwetu Bakhresa pale ndio kilipoanza kituo cha mabasi ya kwenda Dodoma.
Unajiweza.
Alafu pale pale kwetu Bakhresa pale kupo kuna magari mafuso ya kupeleka peleka mizigo Dodoma na mikoa mingine. Kwa hiyo sasa mimi pale sometime wakopo kwenye kuna kiofisi fulani hivi cha blaza wangu mmoja hivi, ni kwa sometime labda na chaji watu hivi, kwa hiyo hela kidogo nayo. Kwa hiyo jamaa akaja akanambia, mwanangu, kwa nini tusipige bunda? Tusijichenge kwenye zetu South. Mimi nikamwambia, mwanangu mimi mwenyewe fresh tu, lakini kila nikiangalia mbona unaona kukaza wewe unaweza. Nikamwambia usijali mwanangu.
Yaani baharia wanakupa moyo.
Baharia hapo yani alikuja kunipa moyo, baharia ana siku mbili.
Karudishwa kutoka kaburu.
Karudishwa kutoka kwa Kaburu. Mimi nikamwambia yule baharia, basi mwanangu fresh, mimi nimekuelewa. Mimi mwenyewe ndoto yangu nataka sana nije huko. Kwa hiyo baharia akanambia, nikamuuliza baharia, bwana nipigie hesabu. Mimi yale mambo sijui mtu kurudishwa Mbeya, sijui mtu kuna nini mziki, sijui kuna nini kafika zake Lilongwe, kadunda na anaomba msaada uli nyumbani, mambo hayo mimi sitaki. Kaa zako chini niambie kutoka hapa mpaka nikanyage kaburu bei gani? Baharia akaona kama anamtania vile. Baharia kaingilia hapa, kaingilia pale, katokea pale, baharia akaniletea jibu. Nikamwambia wewe kajipigia mahesabu, ukirudi niambie bei gani. Baharia akaja na nani na usafiri wake, akanambia 250,000. Na kitambo hapo nakuja kwambia 2002 Dar es Salaam kuja kukamata 250,000.
Ilikuwa sio mchezo hiyo.
Kwa sio mchezo mwanangu. Mimi
Kwa sasa hivi kama approximately kama kiasi gani?
kwa sasa hivi kwa 250,000 sasa hivi tunaweza kupiga kama hesabu randi 1000 na mia ngapi, randi kama randi 1800 almost kama sijakosea, kitu kama hivyo, tukiangalia na change yenyewe zinakuwa vipi. Basi yule baharia kweli akaja akanambia, mwanangu, hapa inabidi wewe kama wewe inabidi upate 250,000 imradi uje kuikanyaga South. Nikamwambia fresh, mimi niko poa. Nikamwambia tunaanza lini?
Wewe ukichungulia kidosho chako mzee unaona mbona hela hiyo ipo?
Yaani bwana mimi nilikuwa mtamu yani, japokuwa pale mtaani kwanza niko bwa mdogo, alafu vile vile sasa ile unajua watu wengi sana Kariakoo wanapendaga ile tumefunuli chakula kimepikwa umefungua hotpot, lakini mimi mwenyewe alhamdulillah pale na michezo yangu ambayo mwenyewe nilikuwa na katika ile pale ofisi nilikuwa kwa siku sikose 20,000 elfu ngapi, kwa hiyo nilikuwa na changa changa. Kwa hiyo mimi pale nilikuwa na hela almost kama 300,000 hivi iko ndani tu, yani nimetulia. Kwa hiyo baharia alivyoniambia 250,000 nikamwambia wewe una uhakika kama hii hela ndogo niichange tena, mimi mambo ya kwenda kuna nini kurudishwa, alafu watoto wa kumtaani tena kuja kunitoa vyeo.
Kuja tena kukucheka. Wanakwambia bwana ndo ule ule utabiri umetimia, wewe huwezi kwenda mbali.
Basi ikabidi hivi na hivi kweli baharia akaja kesho yake akaja akanambia, mwanangu, hapa inabidi hapo utafute 250,000. Mimi nikamwambia poa, mimi nayo, tunaanza lini? Akanambia basi poa, kama uko tayari mwanangu tuanze jambo kesho. Nikamwambia fresh tu, haina shida. Kesho yake kweli baharia unaomba asubuhi kaja kunigongea. Oya tuanze tukaenda tuanze tukanani tukatoe mchele mchele. Unajua mchele mchele images document, sababu kitambo kile pale kuja kupata ile nani passport kubwa ilikopo mtihani. Na kitambo kile pale passport kubwa ilikopo ile bandika bandua wenyewe anasema zile hata zile za green za ABC AB ziko sijatoka. Kwa Kweli baharia akanifuata, nakumbuka tuenda kama posta kule Samola sijui.
Kwa hiyo mchele mchele ilikuwa kipindi hicho labda gharama zake zilikuwa kama kiasi gani?
Mchele mchele pale nakumbuka gharama zake zilikopo express pale ilikopo shilingi 12,000, kitu kama hiko, kama sikosei. 10,000 au 12,000.
Ah, noma sana hiyo.
Mchele mchele, nikisema mchele mchele emergency document au karatasi ya dharura ya kusafiria.
Au tunasema ETD.
Ehe, ndio hiyo hiyo.
Okay.
Kwa hiyo pale tukatoka tukautoa. Kwa hiyo tulivyotoa ile pale mchele mchele siku ya kwanza, siku ya pili nikajua labda ndo nimemaliza safari. Kumbe safari ndo kwanza inaanza. Bali yangu akanambia wewe, hapa inabidi hapa twenzetu ubalozi wa Mozambiki tukatoe visa.
Kwa kipindi hicho mlikuwa mnasafiri na visa.
Yani una karatasi ile pale ya dharura ya kusafiria, alafu unakuwa una nini? Unaenda kuomba visa ubalozi wa Mozambiki. Kwa hiyo tukaingia ile ubalozi wa Mozambiki ilikopo kama kule Mtamba, kwa kuna Imara Seko ile kwa mbele pale chini.
Imara Seko mjini kule katikati.
Sijui bado ipo au haipo
Imara Seko sija Imara Seko si kitambo kitambo.
Sasa tulipofika ile pale pande ile pale kwa kuna visa mbili. Kuna visa baada ya siku tatu ulikuwa unalipia shilingi 10,000, alafu kwa kuna visa ya express nadhani kwa unalipia shilingi 15,000.
Yani difference ilikuwa kama 5,000 tu.
Yani 5,000. Kwa hiyo ukitoa shilingi 15,000 leo, baada ya kesho kutwa karatasi lako unalipata na visa yako ya Mozambiki, ngoma linaenda.
Okay.
Kwa hiyo pale picha ilivyoanza kule tukalipia shilingi 10,000 kwa sababu ndo tunajitafuta. Kwa hiyo hapo kujua ndani ya 250 tayari nishatoa begani hapo.
Hapo ushatoa 15, si ndio?
Nishatoa 10 ya nani ya mchele mchele, afu nishatoa shilingi 10,000 nyingine ya visa, nishabaki na 230. Tunarudi nyumbani sasa pale. Siku ya kwanza, siku ya pili kule, siku ya tatu Jibalia akaja kunifuata, mwanangu twenzetu, vitu vyetu vimetoka. Ikabidi nimeenda paka ubalozi wa Mozambiki kule pale, nakuja kuangalia karatasi yangu ipo iko na visa. Nikachukua karatasi yangu na visa yangu na rudi nyumbani. Hapo hauwezi amini, napiga hivyo vitu vyote. Babangu hajui wala mamangu hajui, yani mtu yote pale maskani kwangu hajui, yani kimya.
Mikausho mikali.
Nikausha ni wenyewe anasema wamee, nikamwambia mwanangu hapa tunaenda kimya kimya. Kweli ganda limekuja limetoka nalo mfukoni. Kwa nalo mfukoni na mwezabalia mwanangu safari lini? Balia ananiambia hapa mwanangu bwana kesho kutwa. Kesho kutwa hapa inabidi tutoke. Nikamwambia fresh. Mimi niko tayari. Hata ungesema leo mimi niko tayari. Da. Safari afu napojiangalia pale nyumbani sasa ndo naenda kama mtoto wa kiume, afu ndo baba na mama wote wanakuangalia wewe. Wewe ndo jembe. Afu yani kama ndo naenda kupiga penalti ya mwisho mwanangu. Hii ngoma ikitoka timu imetoka, ikiingia tunaenda finali. Inakuwaje? Nimerudi nyumbani. Nimeskuti pale kidogo. Haijakaa vizuri, balia akaja akanipigia simu. Mwanangu njoo mwanangu. Nakumbuka kitambo pale hamna simu, alimtuma mtu tu akaja. Tumekuja paka pale anakaniweka chini. Mwanangu sikiliza. Mimi hapa ujue hela yangu, ujue mimi nishaichange dola. Kwa maana hiyo kama mimi hela yangu nimechange dola, wewe si mpaka sasa hivi umebakiwa na 230,000. Nikamwambia sasa sikiliza, kama vipi tuanze tukanunue tiketi. Kuna basi moja pale mtaa Sukuma liko inaitwa Takabal. Takabal basi ile hapo.
Ni kitambo sana hiyo.
Nadhani mabali ya kitambo hilo basi watakuwa wanaijua. Liko mtaa Sukuma pale karibu na Dr. Koya. Ile basi pale kwa limekaa. Twenzetu tukanunue tiketi. Nikamwambia poa fresh twenzetu. Sema da hapa mimi kuna jambo, mimi hela kwangu mimi yote nilikopo nayo mimi nimechange dola. Kwa hiyo hapa cha msingi na sekondari tutumie hela kwako. Kwa hiyo tushaanza kufika Malawi wapi wapi kule. Ndio mimi nitaanza kujitoa kutoa dola zangu taanza kutumia. Mimi sijui safari.
Sasa hiyo kwanza haikukupa kidogo mashaka?
Haijanipa mashaka kwa sababu mtu mpaka kaja kunifuata mimi katika maskani kwa kuna watu hata 30 hata ngapi hata wangapi. Afu wale watu wote kawaacha, lakini yule jamaa akaja kunipointi mimi kama mimi kama mimi. Kwa maana hiyo mimi yule jamaa mimi nimempa 200%. Alafu na yenyewe anakuambia ni kama sehemu hauijui, mimi hata sasa hivi nikikwambia chochote umeelewa, wewe utakuja utanifanyaje, utanisikiliza tu mimi. Kwa hiyo mimi yule mwamba yule pale mimi nikamsikiliza, sijaweka doubt na nikajua kwa yule mwamba hela na
Hebu kwanza nataka niulize tu swali lingine hapo. Kwa hiyo ujamaa mpaka leo yupo au?
Ujamaa yupo Lakini
Anaitwa nani? Mtaje tu kidogo, mpe shara.
siwezi nikampa sharp sana kwa sababu itambaa langu napoelekea huko sidhani hata kama mwenyewe utamkubali huyo mwamba huyo.
Kwa hiyo on one way or another alizingua huko mbele.
Ndio tunaelekea picha ndo kwanza linaanza mwanangu.
Haya, twenzetu. Okay.
Baharia alitoa boko yani.
Ukampa 200%, yani 100 ikapitiliza.
Nikampa 200% afu mwana kumbe akoposoa mwana, kumbe mwana alikuwa na malengo yake. Kwa hiyo tulivyomaliza pale, tulivyokata ile tiketi, nikatoa pale, nikatoa laki pale kwa watu wawili. Kwa hiyo nilivyotoa ile pale laki, picha limeanza katika 230,000 tayari ishabakia begani 130. Kwa hiyo tumekata tiketi tumekuja mpaka boda la Tanzania na Malawi pale. Tuko watu wawili, mimi na yule baharia mwanangu. Tumefika pale, picha limeanza, wale jamaa wakazichukua zile karatasi wakaanza kutu kama kutusumbua sumbua kiaina. Si unajua tena ndugu zetu wa mipakani nao, hauwezi kupita hivi hivi bure. Kwa hiyo pale ikabidi pale tukaambiwa pale tutoe kila kichwa 10,000 10,000. Kuna huku tukalia tukatoa 10,000 moja. Kwa hiyo kutoka katika kutoa 10,000 moja katika 130 pale ile goma tayari ishabakia 100 na ngapi? 120. Ngoma inazidi kwenda
Inazidi kushuka hiyo. Na ndo kwanza mko Malawi hapo, si ndio?
hapo ndo kwanza tuko boda ya Tanzania na Malawi pale mwanangu. Ngoma imekuja imeshuka. Kwa hiyo tumetoka zetu hapo, kwa hiyo tukaingia upande wa pili wa Malawi. Hapa tushamaliza ndugu zetu wa Kitanzania wametugongea fresh, kwa hiyo tunaenda saidi ya Malawi. Kwa hiyo tunafika saidi ya Malawi pale tukakuja kutana na wajomba wazee wa Bwanje Bwino. Kwa hiyo picha limeanza pale, tuko vaccination card hatuna. Na mimi jamani, kwa nishamwambia kila kitu ambacho ninachokitaka, mimi kusumbuliwa kule nyuma mimi sitaki, mbele huko. Sema kila kitu unachokitaka. Nikamwambia vaccination ndo nini? Sijui vaccination. Mimi naenda kama fresh tu. Mimi chochote ninachokiambia, akaniambia vaccination kadi ya chanjo. Nikamwambia sikuwa tuna uwezo wa kumaliza pale. Bwana ndio ishatokea. Kwa hiyo wale Malawi wakatukazia, wakachukua 20,000.
Kwa wakala 10 10.
Ala 10 10. Nakumbuka alikuwa sijui kwa changapi ya Kimalawi, sikumbuki tamko pale. Basi ya jamaa bwana alipokuja wamekula ile hela. Tumebaki tayari, shabaki na bei gani? Tushabaki na laki. Mungu si asumani pale, basi likaondoka. Nakumbuka pale tuliingia kama usiku pale. Tuliingia kama saa 2. Kwa hiyo kutoka pale saa 2 pale ikabidi gari pale ikapigwa usiku mzima.
Boda gani hiyo? Malawi na Tanzania ya upande gani?
Na Tanzania wanaita sijui Kasumulu, sijui inaitwa
Sumuru. Nimepita mimi hapo miezi mitatu nyuma.
kitu kama hivyo, inaitwa kama Kasumulu. Kwa hiyo Kasumulu pale tumepita, tumeingia zetu sehemu moja sasa kunaitwa Lilongwe.
Hapo town hapo sasa.
Lilongwe mjini ndo katika habari pale imepiga. Nakumbuka pale tuliingia kama saa 7 mchana, ni mapema kabisa, ni goma linaingia pale. Tumefika zetu pale sasa katika 120, kumbuka hapo tayari wale jamaa Malawi washakula 100, washakula 20 tena. Kwa hiyo ngoma ishabaki begani, ishabaki 100. Hapo pale tukaja kuichange ile pale hela kupata hela kimalawi. Mimi hatujui thamani ya 100,000 ilikuwa kama bei gani, kama kwa changapi hatujui.
Kwa hiyo Malawi ikawaje pale, utaratibu wa Malawi pale?
Malawi tuliingia sehemu moja pale kunaitwa Lilongwe. Ile Lilongwe tuliingia pale saa 7 mchana. Kwa hiyo tulivyoingia pale ile ngoma tena ilikuwa tena hamna kulala tena hapo yani. Saa 7 mchana pale tukaenda kutafuta, kuna viteksi fulani hivi za kwenda Dedza. Sababu boda la Msumbiji, la Mozambiki na nani na Malawi linaitwa Dedza boda.
Na huku kibunda kimebaki kama 100,000 hivi.
Yaani pale kile kibunda pale ngoma kwanza ilikuwa inasoma kama 80,000. Si unajua kuna kula kuna nini. Kwa sababu kule kwa sababu nakumbuka ya tulikuwa tuna laki tumechukua 20,000 mambo ya kula kula, kwa hiyo ngoma ikabaki kama 80,000, alafu na ile hela tukawa tumebadilisha kwa hela Kimalawi tukaipata kuacha pale.
Kuacha hiyo. Na baharia hajachange hela dola zake hapo.
Baharia makubaliano yangu mimi na baharia anasema ile hela ataitoa kwa chimbo tukishafika zetu Mozambiki. Kwa hiyo sasa na mimi nikawa na hope zote
Mkubalia tena 200%.
na 200% mwanangu baharia, yani hii nimetoboa. Kwa hiyo pale nilipofika zangu kwanza, nilipofika Malawi Lilongwe, nikasema yani hata hapa nikirudishwa hapa mwanangu, nikirudi Bongo hapa mimi sina kesi. Yani kama mizinga 21 pale maskani watu wote lazima wanipe.
Wewe wakubali.
Basi naomba tumefika zetu pale chafu haraka tu tumedondoka, tuna vilasketi vyetu mgongoni, hamna tena kushangaa hiyo mwanangu. Tumedondoka wewe twenzetu hivi.
Sasa Mungu alivyokuwa mkubwa, naomba kwenye gari tumekuja tumekutana na wabongo wengine wawili. Kwa hiyo juma tuko wanne. Kwa sababu tunajua kitambo kile pale katika mabasi ile pale la Malawi ya mwezi mkapanda sijui namna gani mabalia lazima wawepo. Kwa hiyo pale mwanangu tukawa tuko wanne.
Na hiyo hapo mshaingia Mozambiki sasa.
Hapo sasa hapo ndo tuko Lilongwe sasa, ndo tushadondoka tunatoka kwenye basi hapo ndo tunaenda tunatembea, kwa sababu kutoka pale station yao ya Lilongwe ya takbali pale ilipokuwepo Lilongwe kwenda kuvitafuta viteksi vya Dedza, yani unatembea kama dakika 5 tu, haviko mbali sana.
Bado mko Malawi.
Kwa hiyo tukatembea pale, kwa hiyo tukaja kuingia katika viteksi vya boda vya nani vya Dedza. Kweli kutoka Malawi kwenda Dedza pale tutembea kama masaa mawili hivi kwenye gari. Ni sehemu moja ndefu sana. Kwa hiyo kwetu tulivyofika pale Dedza nakumbuka tulifika kama saa 9 hivi. Tumetoka pale saa 7 mpaka saa 9. Kwa hiyo saa 9 pale tukaanza kwenda kugongewa. Picha limeanza, wale jamaa wa Malawi nao wanataka tena yellow card.
Wanataka waongee.
Wanataka yellow card, wenyewe wanasema vaccination card zile pale wanazitaka. Kuna huku pale mwanangu kila mtu tukaacha kuacha 500 500. Kwa cha 500 500 nakumbuka kitambo kile pale ilikuwa inasimama kama almost kama ilikuwa kama hela yote ilikuwa inafanana au imezidi kidogo la Kimalawi. Tukatoa pale buku. Kwa ile kutoa buku tukatoka pesa zetu pale tukagongewa. Kwa hiyo tumeweza kugongewa, tunaenda mbele pale ndo tunaanza tunaenda kukutana na jamaa wa bangu bangu, kwa sababu wale wa Malawi kidogo walikuwa at least Kiswahili wanakijua.
Malawi si nyumbani?
Kiswahili yani wanakijua. Sasa tunaenda kukutana na watu sasa mwanangu.
Hawa waelewi.
Bwana yani wa jamaa wale pale Portuguese tu pale napigwa pale mwanangu, tumefika kwanza kufika advertise na ambao tunafika kwanza tumeziweka zile karatasi tukapigwa nazo usoni yani.
Alafu anakuluma Kiportugizi hapo.
Nikasikia tu mtu mmoja anakuambia Tanzaniano mwintu bandidu. Sasa mimi kila sana na ile kauli najirudia. Sasa mimi hata sijui ile Tanzaniano mwintu bandidu ni nini, sijui nini. Mara mwisho sana nasikia dinyeru dinyeru dinyeru.
Nyero hiyo.
Sasa mimi nakaa na muuliza ile kitambo wangu wewe si njia yake anapita sasa. Na muuliza wa jamaa vipi, anasema wa jamaa wanataka hela. Naambia hela bei gani? Hela si ipo hapa, tutoe hela. Bei gani? Oh bwana wanataka buku hawa. Kwa hiyo pale tushaacha buku na hapa wanataka buku man.
Ukisema buku sasa hapo kidogo unatuchanganya. Buku ya ki
Yaani walikuwa wanataka kila mtu pale alipe 500 500 kwacha Kimalawi. Kwa maana hiyo watu wawili pale ni shilingi 1000. Na kama unakumbuka mimi na balia wangu ule pale aliniambia mimi nitumie mimi hela. Hela yake tutaanza kutumia
Okay.
tushafika Mozambiki. Kwa hiyo fresh mimi nikatoa ile hela, kwa hiyo tukaja tukagongewa kudongewa pale. Nakumbuka ukishatoka Dedza kuna kijiji cha kwanza pale kinaitwa Vilankulu. Tukapiga pale ngoma mpaka Vilankulu. Kwa hiyo tumefika pale Vilankulu tukachukua goma nyingine, gari nyingine ya kwenda Tete.
Mziki huo Tete hapo.
Mziki Tete Tete mwanangu. Sasa hiyo ngoma sasa pale kutoka Dedza pale kutafuta Vila pale kama masaa mawili. Kwa hiyo pale tumepiga kuanzia saa 9 mpaka saa 11 tuko Vila. Kwa hiyo kutoka Vila pale kwenda kuitafuta mpaka Tete pale unatembea tena masaa mawili au matatu, kwa sababu barabara kitambo pale ilikuwa mbovu. Kwa hiyo pale dereva pale akapiga mshine, tumeingia pale Tete, ile Tete tumeingia pale saa 1 usiku.
Pakavu.
Hapo unaambiwa, afu pale nakuja kuangalia pembeni pale unakuja kuta kuna mabasi yao yale pale wenyewe wanaita Shibombo.
Shibombo hiyo.
Shibombo pale, Shibombo tali na kanyaga mafuta. Nkrra, Shibombo na kanyaga mafuta, Shibombo nenda wapi? Nenda Maputo. Nimedondoka sinka na uhakika ile hela mimi natumia tu, najua mwamba kule na vidola akajipigilia.
Na hizo dola huku ziangalia yani.
Sasa nitaziangalia vipi? Wewe mimi kwani yeye kaniambia bwana mimi hizi dola bwanangu mimi nimezifunga, kwa hiyo kama dola nimezifunga mimi nimezipigilia.
Kashazipigilia.
Wenyewe mabali ya zamani wenyewe tunaposema kupigilia wenyewe mnajua ile hela inapigiliwa vipi, afu safari ya hatua. Picha limeanza, limefika ile Tete tu pale, tumefika saa 1 usiku, kweli goma zimedona tumeshuka abiria wote, tunaangalia pembeni hivi tunakuta basi lingine. Ndio basi la kwenda Maputo. Nikamwambia mwanangu balia, Mwenyezi Mungu atutoa kule, ile hela imefanyaje? Imetusaidia. Kwa hiyo tulipofika hapa mwanangu Shibombo sile pale, twende tukakanyage twende. Hapo tuna siku ngapi hapo? Tumetoka boda nani Bongo siku ya kwanza, siku ya pili. Yaani siku ya pili niko hapa, ni siku ya tatu Ndo niko nani, niko Tete. Yaani mbona ndo sister, afu na mimi kimoyo moyo nasema hawa watu wanasemaga wanatubu njiani njiani na kwa vipi?
Mmepita ya Tete sasa.
Mbona mimi rahisi tu hapa nishatoboa nishaingia Tete, afu mwana anaenda machakani kwake anaenda kuitoa kidosho. Nikamwambia basi mwanangu kama vipi jichekeshe, nenda pembeni hapo. Katoe hiyo hela. Mwanangu hujakuwepo. Na mwanabalia unaambia kauli zake nyuma. Nakumbuka pale tulikuwa tumekaa hapo kuna kama matraka hivi yani. Akaniambia mwanangu, da. Mwanangu kwanza saluti zako zote. Nikajua labda mwamba ananipa mizinga. Ananipa mizinga yani ya kukaza mpaka nilipofika pale Tete. Sasa babalia, mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Nikamwambia niambie. Bwana, mimi ulivyoniona mimi Dar es Salaam nilikuwa sina hata shilingi moja. Nikamwambia mwanangu, lakini wewe sikuwa umepigwa patration ndio, lakini sina hata hela. Sasa napokuja kukwambia hapa tulipofika hapa mwanangu, mimi sina dola wala sina euro wala sina hata shilingi.
Bwana mchizi alokutoa Bongo kakwambia mwanangu
Twenzetu mbele.
twenzetu mbele, au sio bwana? Mimi najua njia na kila kitu.
Najua njia na kila kitu, tumie hela yako, mimi hela kwangu mimi tunaenda kutumia mbele.
Alafu ndo umetumia hela yako yote imeisha. Anakwambia mwanangu mimi
Afu yeye ananiambia mwanangu mimi sina dola wala sina euro wala sina randi. Afu akanambia bwana, akaja kumalizia sasa, akaja kufunga kabisa. Akanambia mwanangu, kwanza nashukuru kunitoa Dar es Salaam mpaka kunifikisha hapa Tete. Kwa hiyo hapa kama unataka kurudi wewe rudi. Kama unataka kukaza na mimi wewe kaza.
sio mchezo hiyo.
Mwanangu kwanza mabaki nikakaa zangu kwanza, nikakaa chini pale, machozi kwanza akanitoka yani mwanangu. Ndio nikaanza kujumlisha sasa 1 na 2 na 3, nikasema kumbe wale watu wote ambao wanashindwaga safari njiani wale wanazinguliwa na mabaharia kama hivi, inakuwa hivi. Nikamwambia sasa mwanangu, nimekuuliza safari ya watu wawili bei gani? Yaani mimi nilikuwa na uwezo mimi ya kutafutia hata wewe nini nauli ya kwako, kwa sababu mimi mwenyewe Jobeki sinaitaka, mimi mwenyewe nilikuwa na uwezo wa kutafutia hela wewe kama wewe tuondoke. Sasa mwangalia tunakuja kutubu, akaniambia mwanangu, kibalia mimi hapa sina kesi. Alikuwa wenyewe na msemo wao baharia wa zamani, kibalia mimi sina kesi, wewe kama unataka kurudi wewe geuka, lakini mimi ngoma hii inafanyaje? Inaenda hiyo saa 1 babako. Kwa hiyo hela hauna, hauwezi kulala kwenye nini? Hauwezi kulala kwenye shibombo. Kwa sababu ile shibombo mnalala ni abiria tu, imradi saa 9 asubuhi goma anafanyaje? Linacheza, utaenda kulala wapi maniga? Mfukoni sijui nimebakiwa na mitikashi ngapi, nilikuwa na sijui na mitikashi sijui 10,000.
Alafu uelewi yani, huwezi kuelewa yani.
Alafu sielewi, yani nilipo mimi yani mbele mbali, nyuma mbali, afu nipo katikati mwanangu, yani kama picha Sabibo.
Jamaa ambaye amemtoa Dar es Salaam Tanzania, umeona bwana, amevuka naye Malawi vizuri akitumia pesa zake. Jamaa alimwahidi kwamba jamaa yuko na dola amezipigilia sehemu, amezificha kwenye mwili sehemu, umeona bwana. Lakini unapofika sehemu ya Tete ambayo ndo jamaa pesa zake zimeisha, jamaa anamuuliza tena, bwana ile pesa imeisha, kwa hiyo sasa tunafanyaje? Jamaa anasema mimi nilipokufikisha hapa inatosha, umeona, mimi nakuachia hapa, kama utaamua kurudi nyumbani rudi nyumbani Tanzania, kama uwezi tuondoke twenzetu. Je, kitaendelea nini au sio bwana? Naye kuendesha kipindi hichi cha Travela Boda2Boda naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man. Na leo nilikuwa na bwana Amani au wanamuita Mzaramu OG, au sio bwana? Usiache kulike, usiache kusubscribe na usiache pia kujiunga na Mkuru, au sio? Tunawapenda sana.